Watu wanatarajia kuendelea kumuona Simba ama ndoa yake na Simba itakuwa imeshavunjika kwa maana ya kwenda Azam kwa mkopo?
Ana mkataba mwaka mmoja umebakia Aishi, na yes, sio siri kwamba kuna mawasiliano ya vilabu vyote viwili. Azam wameandika barua wakiomba mchezaji kwa mkopo, na mchezaji is willing kwenda kucheza Azam. Yes, hiyo wala haina shida yoyote kwamba mchezaji anatamani kwenda kucheza Azam, he is ready, lakini wanategemea na waajili wake. Waajili ni Simba. Sasa Simba ndio wataamua kama aende au asiende, mpaka sasa hawajajibu. Lakini pia ni kweli kwamba hajajumuishwa kwenye timu, timu imesafiri hajajumuishwa na wala hajajulishwa kwamba timu inasafiri au kuna lolote, lakini tunashangaa kwamba hajajumuishwa, hajajulishwa na bado kujibiwa pia kwamba anaweza kwenda Azam hajajibiwa. So that depends much on Simba wenyewe, kama wanahisi kwamba watabaki naye hivyo hivyo wamlipe tu mshahara alafu wamweke jukwaani, it's okay pia, kwa sababu si wao ndio wenye mchezaji bwana, sawa. Lakini kama wanahisi kwamba hawataki kumtumia, basi wamruhusu waende zake Azam, kwa sababu he is ready na timu is ready pia, na wameshaomba, wameshaandika barua, lakini naona tunapigwa danadana tu, leo hiki kesho kile, leo hiki kesho. Na Simba kwa maana ya wachezaji wa Simba wako Misri wanafanya mazoezi, mchezaji hana taarifa, hajajulishwa kambi, hajajulishwa safari, hajafanya vipimo na Simba, lakini kumruhusu pia kwenda Azam umekuwa mtihani.
Kwa kile alichokifanya Aishi Manula ndani ya kikosi cha Simba, hiki wanachomfanyia anastahili, ni sawa ama Simba wanakosea kwa wanatakiwa mpe heshima Manula kwa kile alichokifanya na rekodi kubwa ndani ya kikosi cha Simba?
Mimi nafikiri sasa hiyo tunaacha kwa watu ndio waamue kwamba hiki ni sawa sawa au sio sawa sawa. Jamii ndio itakayoamua. Lakini mimi nimezungumzia scenario iliyopo. Kama wana si wame watu wanasema ukikubali kuolewa lazima ukubali kulala bila nguo ya ndani. Sisi tumebaki tunawasikiliza waume zetu wanasemaje bana. Si ndio bana? Lakini ukweli ni kwamba haturidhiki sisi, haturidhiki. Sasa kama wao wanaona sawa ni wao, lakini sisi haturidhiki na hiyo situation inayotokea.
Lakini taarifa ambayo ilikuwa nasema latest information kuhusiana na klabu ya Simba kwa upande wa Aishi Manula ilisema kwamba ali pick injury for the second time.
Aishi alipata majeraha, mimi nikiwepo kwenye safari ya national team back kwa Azerbaijan. Amefanya vipimo, vipimo vinasema ni sawa sawa na kile kilichotokea round ya mara ya kwanza. Lakini margin ya sasa hivi ni ndogo na ndio maana amepona mapema. Aishi amepona na anafanya mazoezi yake vizuri tu, hana tabia yoyote, hakuna swala la majeraha. Hilo swala liondolewe. Halipo. Aishi haumwi, Aishi mzima, ndio maana Azam wanamtaka na yeye anatamani kwenda, lakini wenye mchezaji wanasema bora abaki wamlipe mshahara abaki jukwani.
Unadhani kwa nini?
Sasa mimi nitajuaje? Mimi sio Simba wala siko Simba.
Swala la mwisho Jemedari, hivi jinsi ambavyo unaona mpira wetu unaendeshwa hivi, swala la accountability na transparency imekuwa changamoto kubwa sana. Shida iko wapi?
Viongozi wengi ni zao la ushabiki. Ukishakuwa mshabiki baadaye unakuja kuwa kiongozi, ndio maana haya yote yanatokea. Lakini maana yake unaacha weledi. Mshabiki yeye ni timu yake tu. Hajui mambo haya accountability, si responsibility, si wala hajui. Sasa unapokuwa kiongozi unatakiwa usiende huko, unatakiwa uonyeshe tofauti. Si ndio? Mtu hapa mnazuari wafanya Simba kwani wao hawajui kwamba amefanya nini? Mimi ndo nianze kusimulia hapa Aishi kafanya nini? Sasa hao ndo watu watajua kama alifanya vizuri kama hiki, lakini kama viongozi wenye weledi nafikiri they have to check themselves.
Mshauri Lawi neno moja.
Kwenye nini sasa?
Hiki kinachoendelea mara Simba, mara Coast, mara Ubelgiji, vyote vinamhusu yeye.
Si amesajili Simba? No doubt kwamba Lawi amesajili Simba na ameongezewa milioni 150. Kwani nyinyi hamjui hilo? Lawi amesajili Simba, eh?
Bado ipo Coast na tunamwona kwenye akiwa na uniform za Coast, hata leo pia alikuwepo hapo.
Hiyo ni kitu kidogo sana bwana. Utaratibu upo. Ukishaingia mkataba wewe tena umeshakufa. Wewe utabaki na timu yako. Hizi stories za Coast mimi nazisikia na mimi niliandika kwamba Coast wanaweza wakashinda hapo. Kwa sababu kwa watapelekewa TFF wataongea ongea na nini na nini. Lakini kutoka hapo watu Simba watakubali, si wataenda juu. Ukienda juu itakuwaje unafikiri? Alisaini ndio alisaini.
Na pesa iliingia.
Full stop. Na Coast hawakatai kwamba waliwahi kuchukua pesa na wakaingiziwa mpaka zikafika milioni 205. Ni hatari kwa kwamba unataka kuvunja mkataba ili umpeleke mchezaji akaenda sehemu nyingine na mkataba bado mbichi. Hapa we are talking about John Bocco tumezungumza. Mimi wakati nampeleka John Bocco mara ya kwanza, kiongozi alikuwa Said Tuli. Tuzungumza na Said Tuli nikampeleka pale akasaini, alafu tukapata contract nyingine ya kwenda nje. Tulivyorudi Simba wakatuambia ah bana, Sisi huwa tunanunua tu, tumenunua mwaka huu na mwaka huu tuuze. Hebu acha maneno yako ya Kimakonde bana. Toka kubahari Boko akacheza ametumikia mpaka amededi hapa sasa hivi tunaondoka.
Shukrani.
Kila la.